Lakini saa term ya pili yetu ilikuwa sasa kutengeneza kazi ya wananchi, na ndio sababu tulikuja na Big Four agenda. Agenda ya kwanza ni affordable housing. Tulikuwa tunataka kujenga nyumba units 500,000 ambao kila nyumba inahitaji plumber, inahitaji painter, inahitaji carpenter, inahitaji mason, inahitaji hao watu wengi wote. Kwa hivyo kila nyumba itahitaji watu tano. Kwa hivyo kwa nyumba 500,000 tulikuwa tunatengeneze kazi 2.5 million. Hiyo ndio azimio yetu ilikuwa tutengeneze. Lakini baada ya uchaguzi ya 2017, 2018 mwezi wa tatu tukaingiliwa na kukakuwa na handshake. Badala ya kutengeneza kazi milioni 2.5 tukaanza kuzungushwa kwa karatasi sijui inaitwa BBI, hatujui nini iko ndani. Wanatuzungusha miaka 3 kama tunatafutia watu watatu ama wanne kazi, hati tutengeneze kiti ya prime minister, badala ya kutengeneza viti nafasi ya kazi milioni 2.5 katika affordable housing. Tukazungushwa sasa kama marinda, mara ni BBI itatokezea leo, BBI will come soon, BBI itakuja sijui nini, kutakuwa na referendum. Miaka 3 hakuna kazi tunafanya, ni kazi ya BBI kutafutia wangwana watatu nafasi ya kazi, na ni wangwana ambao wako na kazi, ni wangwana ambao ni matajiri. Sisi tunakataa kutafutia huyu muungwana kazi ili apate hiyo kazi ya kwenda kutengeneza muhuri kwa hiyo affordable housing. Sijui kama muhuri inatengenezwa, lakini tutaenda kupiga rangi. Yes. Plumber tuka hatumtafutii, ati ni watu watatu ndio tunatafutia kazi. Hiyo BBI iko na itakuja, wacha ikuje. Kama hakuna nafasi ya kazi ya vijana ya wananchi, hiyo tumekataa, hata wakiruka kwenda wapi.